Mamlaka iliyopotea, mamlaka iliyopotea, mamlaka iliyopotea inarudi, mamlaka iliyopotea inarudi, mamlaka iliyopotea, mamlaka iliyopotea inarudi, mamlaka iliyopotea, mamlaka iliyopotea, mamlaka iliyopotea inarudi, mamlaka iliyopotea, mamlaka iliyopotea inarudi, inarudi, inarudi. Nyanyua mikono yako juu. Mamlaka yako kwa mme wako, mamlaka yako kukamata pesa, mamlaka yako kuomba, kila aliyekuondolea mamlaka inarudi, mamlaka inarudi, mamlaka inarudi, ule uwezo unarudi, ule uwezo unarudi, ule uwezo unarudi, ule uwezo unarudi, ule uwezo unarudi. Kumbuka alama, alama ya damu ya Yesu. Kumbuka alama ya damu ya Yesu ni uaminifu wa Mungu kwako. Alama ya damu ya Yesu, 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 alama ya damu ya Yesu. Alama ya damu ya Yesu kwenye jamii zetu, alama ya damu ya Yesu kwenye nyumba zetu, alama ya damu ya Yesu kwenye paa, alama ya damu ya Yesu kwenye nyumba, alama ya damu ya Yesu kwenye mlango, alama, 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 alama kwa mzaliwa wa kwanza, alama ya damu ya Yesu, alama ya damu ya Yesu kwenye ndoa, alama ya damu ya Yesu kwenye huduma, alama ya damu ya Yesu, alama ya damu ya Yesu katika njia ya mwelekeo, alama ya damu ya Yesu, alama ya damu ya Yesu, alama ya damu ya Yesu kwenye afya yako, alama ya damu ya Yesu, alama ya damu ya Yesu, alama ya damu ya Yesu, alama ya damu ya Yesu. Uaminifu wake ulivyo mkuu, uaminifu wake ulivyo mkuu, uaminifu wake ulivyo mkuu, uaminifu wake ulivyo mkuu, uaminifu wake ulivyo mkuu. Nyanyua mikono yako imani. Wengi hawajui mamlaka imepotea. Mamlaka yako ya kufanya biashara, nani amenyang'anya? Nani amenyang'anya hiyo mamlaka? Inarudi, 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 inarudi. Mamlaka yako ya kushinda kanisani, mamlaka yako ya kutumika. Nani unatamani kitu ukipati? Kwa kuwa mamlaka imeibiwa, kwa kuwa mamlaka imeibiwa. Unatamani maisha fulani huyapati, mamlaka imeibiwa, mamlaka imeibiwa. Oh, upako wa ajabu, upako wa ajabu, upako wa ajabu, upako wa ajabu, upako wa ajabu. Aliyekuondolea mamlaka anarudisha enzi yako, anarudisha enzi yako, anarudisha enzi yako. Yale maisha yanarejea, yanarejea, yanarejea. Aliyewarejesha Wanaisraeli anakurejesha na wewe. Aliyerejesha vitu visivyowezekana, alitoa chuma katika mto kwa njia ya kijiti, alitoa chuma katika mto kwa njia ya kijiti, alitoa chuma katika mto kwa njia ya kijiti, alitoa chuma, alitoa chuma, alitoa chuma, alitoa chuma kupitia kijiti kwenye maji, alitoa chuma. Anakutoa, anakutoa, anakutoa kwenye vifungo vigumu, anakutoa kwa jina la Yesu Kristo. Nyanyua mikono yako, mikono isiyo na dharau, mikono yenye ibada, mikono yenye utayari, mikono yenye kumpenda Yesu, mikono yenye kupokea, mikono yenye imani korofi, mikono yenye imani ya kung'ang'ania, mikono inayojua ya kwamba kuna kitu cha kupokea, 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 kuna kitu cha kupokea. Jena pola basata. Amen. Shusha mikono. Fumba macho.
Unaofahamu mkaa? Unafanya nini nao?
Hazina ya kimungu imo ndani ya mtu anayeamini. Kwa maana hiyo, giza la kutoona mazuri linaondoka mtu anapochukua hatua ya kuamini. Kuna kitu ukioni, anza kuamini, utakiona. Amen. Hear me. Huwezi ukaniona kwenye hali ya kawaida nikiwa nimepata neno la Mungu. Yesu mwenyewe anasema, kawaambie imekwisha. Lakini nisikilize, na sasa uwe kwenye utulivu. Anasema imekwisha.
Anasema imekwisha. Huwezi kaelewa mtu aliyeteseka muda mrefu anapopata neno hili, imekwisha. Huwezi kaelewa aliyekuwa anasubiria haoni namna ambavyo atasaidika, haoni njia jinsi atakavyotoka mahali alipofungwa. Na unakutana na mwenye uwezo wa kukutoa. Please, tunapotamka Yesu sio jina jepesi, ni mwenye uwezo, ni mwenye uwezo, ni mwenye uwezo wa kukutoa, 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 ni mwenye uwezo wa kukutoa. Kwa hiyo ukishangaa unasubiria mwingine atendewe na Mungu, kumbe Mungu anakutaka wewe. Acha mazoea, Mungu anakutaka wewe. Nasema Mungu anakutaka wewe. Amen. Tulia, usiombe. Tulia, usiombe. Sitaki uombe, nataka uamini. Ili ukiomba upate. Kwa nini mnaomba? Nataka muamini. Sitaki muombe. Una haja ya kuomba hivi hivyo. Kwa nini uwe hivi hivi? Nataka uamini. Nimekuchokoza mpendo? Sijakuchokoza. Yes, sitaki uombe. Nataka uamini. Mjini humu, ni mji, ni wanaomwabudu shetani au ni Mungu wetu? Nataka uamini ili ukiomba sauti ya fujo. Anasema sauti ya fujo hekaluni. Sauti ya fujo kutoka hekaluni, sio kutoka kilabuni, sio kutoka baa, sio kutoka casino, sio kutoka timu ya Simba, sio kutoka Young Stars, sio sauti ya fujo kutoka hekaluni. Manake kuna viumbe havielewi mpaka vimeona imani yako, bado vinafikiria kuna mjinga ataendelea kubebeshwa mambo ambayo Yesu aliyabeba. Hatutaki ujinga huo. Yesu amebeba, Yesu amebeba, Yesu amebeba. Kama nilirogwa, kwa nini niendelee kurogwa? Kama ninateswa, kwa nini niendelee? Maana nimekutana na neno lililo hai tena lenye nguvu. Nasema imekwisha. Vizuri. Baadhi ya vijana nasikia nguvu ya Mungu nyingi sana. Asante. Ndio nataka vijana wangu nawaandikia kwa kuwa mna nguvu. Sio mna machanganyiko, sio mna makata tamaa, sio mna matamaa, sio mna umasikini, sio mnakosa mwelekeo, sio mmefuria, kwa kuwa mna nguvu. Power, kilio cha nguvu, power. Kanisa liwe powerhouse. Power, power, drink it, drink it. Power. Kwa kuwa mna nguvu.
Kijana, una nini? Wanaofanya mambo makuu kwenye mji wowote ni wale wenye nguvu. Nataka nitabiri, lakini si kwa uwezo wangu. Nataka kutabiri. Nataka kusema jambo litakalotokea. Nataka kufungua njia. Nataka kufungua njia iliyofungwa. Nataka kumfungua aliyefungwa, kwa kuwa ni mapenzi ya Mungu Baba. Nataka kutangaza wokovu kwa aliyefungwa na dhambi. Kwa aliyefungwa na dhambi. Wewe kuteseka na dhambi, sisi tumeteseka kuliko wewe. Bado tulimwona Mungu akifuatilia kama Mungu mwenye nguvu kwenye mkondo wa mafuriko ya uovu, akaja mafuriko ya upako, akayachomoa mafuriko ya uovu, akatuleta juu ya adui zetu, akatupa shangwe, akaturejeshea, tukafurahi, tukawa na wimbo mpya kwenye vinywa vyetu, tukawa na mwendo kama kishindo cha wakoma. Kila tulichokifanya kilifanyika kikaanza kwenda. Sikiliza, yupo Mungu mbinguni, yupo Mungu mbinguni, yupo Mungu mbinguni, yupo Mungu mbinguni anayesema neno linatokea, anayesema vitu vinatokea. Yupo Mungu mbinguni, yupo Mungu mbinguni aliyeinuliwa sana kuliko adui zetu ambao tumewaheshimu, ambao tumewaabudu, ambao tumewatetemekea. Wewe unani ukamwogopa yule mchawi atakayekufa? Yupo Mungu mbinguni. Yupo. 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 Nasema yupo. Mwanzo wa mwisho wa tatizo lako, mwanzo wa mwisho wa maadui wako. Huu ni mwanzo, huu ni mwanzo, maana mwisho wako umefika, mwisho wao umefika, mwisho wao umefika. Mahali pao, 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 mahali pao pataonekana, mahali pao pataonekana, mahali pao pataonekana, mahali pao, mahali